Mambo matatu yanayopunguza tishio la biashara kuishiwa fedha ni muendelezo wa video zinazotolewa na Tan Business Channel. Tafiti zilizofanyika zinaonyesha kuwa 82% ya biashara mpya zinafilisika kwa sababu ya usimamizi mbaya wa fedha za biashara. Kuchelewa kudhibiti matumizi ya fedha ya biashara kunaweza kusababisha biashara kufilisika kabisa. Usimamizi mbaya wa fedha hutokana na kutokuwa na taratibu za kutengeneza mtiririko wa fedha za biashara. Sasa basi, mjasiriamali unafahamu vipi kama biashara yako ina matatizo ya kuishiwa fedha? Dalili ya muhimu kufahamu kama biashara yako ina matatizo ya kifedha ni pale inapotokea kuwa matumizi ya fedha ya biashara yako ni makubwa kuliko mapato ya fedha ya biashara. Video hii inaeleza jinsi ya kupata ufumbuzi wakati biashara yako inakabiliwa na tatizo la kuishiwa fedha. Tunakuomba subscribe huduma zetu za video zinazotolewa kila siku. Kuongeza mauzo sio ufumbuzi wa biashara kuishiwa fedha. Kuna baadhi ya wajasiriamali wanadhani ufumbuzi wa biashara kuishiwa fedha ni kuongeza mauzo ya bidhaa au kutoa huduma zaidi. Kwa kawaida, kuongeza mauzo ya bidhaa kunahitaji fedha zaidi kwa ajili ya kununua bidhaa za kuuza. Kwa hiyo, kuongeza mauzo sio uamuzi mzuri na unaweza kuchochea biashara kuishiwa fedha zaidi na kufilisika kabisa. Sasa basi, mambo gani yafanyike badala ya kuongeza mauzo ya bidhaa? Kuna mambo matatu yanaweza kufanyika kupunguza tishio la biashara kuishiwa fedha kama ifuatavyo. Namba 1, panga matumizi ya biashara yako. Ni vizuri kufahamu kiasi cha matumizi yako ya fedha na sehemu gani ya biashara fedha zinatumika. Hivyo, unatakiwa kugawa matumizi ya biashara yako katika mafungu kama ifuatavyo. Kwanza, fedha za kununua bidhaa. Pili, fedha za kuendesha biashara. Tatu, fedha za kununua vifaa na vyombo. Na nne, fedha za kulipa madeni. Tafakari kama kila fungu la matumizi limetengewa kiasi cha pesa ambacho ni sahihi. Namba 2, fahamu viwango vya matumizi ya fedha vinavyokubalika. Ni muhimu kufahamu viwango vya mafungu ya matumizi vinavyokubalika katika soko la biashara. Hakikisha viwango vyako vya matumizi sio zaidi ya vile vinavyotumiwa na washindani wako wa biashara. Tatu, weka utaratibu wa kutengeneza taarifa ya mtiririko wa fedha, yaani kwa Kiingereza inaitwa cash flow statement. Wakati wa kuanzisha biashara mpya huwa kunakuwa na msukumo wa kutaka mambo mengi kwa wakati mmoja. Hali hii husababisha matumizi makubwa ya fedha. Kuondoa hali hiyo ya matumizi, ni vizuri kutengeneza taarifa ya mtiririko wa fedha ya biashara yako. Taarifa ya mtiririko wa fedha huonyesha fedha inayopatikana, matumizi ya fedha na kiasi cha fedha kinachobaki kila siku, wiki na hata mwezi. Taarifa ya mtiririko wa fedha husaidia kuweka nidhamu ya matumizi ya fedha kwenye biashara. Kumbuka kuwa kila shilingi unayotumia inapunguza uwezo wako wa kupata faida. Kwa hiyo, unashauriwa uwe makini kwenye matumizi yako ya fedha siku za mwanzo wa biashara. Jambo la muhimu kuzingatia: mafanikio ya kuzuia biashara kuishiwa fedha yatapatikana iwapo utakuwa na utaratibu wa kufanya makisio ya ukubwa wa biashara yako kwa kutengeneza plani. Unapokuwa umetengeneza plani, inakuwa rahisi kudhibiti matumizi ya biashara. Ukiwa na plani, utafahamu: 1, wakati gani fedha inahitajika; 2, fungu lipi la matumizi linahitaji fedha; na 3, kiasi cha fedha kinachohitajika na kila kifungu cha matumizi.
Tumefika mwisho wa video yetu ya mambo matatu yanayopunguza tishio la biashara kuishiwa fedha. Kama wewe unamiliki biashara, hebu tueleze jinsi unavyosimamia matumizi ya fedha ya biashara yako. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.